بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, kama ilivyo kila mwaka katika hizi siku 10 za mwisho baada salati al-isha takuwa na kalima fupi inayofungamana na ibada zinazotukabili, kisha biidhnillahi taala tarudi tena kwa ajili ya swala ya usiku muda wa saa 8:15 usiku inshallah. Na mwezi huu inshallah taala tutajaribu kusoma sehemu katika risala Fadlu al-Ashr al-Awakhir wa Laylat al-Qadr wa Ahkamu Zakat al-Fitr للشيخ رسلان حفظه الله تعالى. Kuanzia leo tuzungumzia ibadatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-ashr al-awakhir, ibada za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Fi sahihain عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وهذا لفظ البخاري. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru, zinapoingia siku 10 za mwisho, shadda mizarahu, na hii ni kinaya ya kuwa hujiepusha na wake zake, kufunga kikoi, yani kujiepusha na wake zake. Wa ahya lailahu, na huhuisha usiku wake mwingi katika ibada. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake kwa ajili ya kufanya ibada. Qala الشيخ حفظه الله: قد يفهم فاهم أن قولها رضي الله عنها أحيا ليله أنه كان يحيي الليل كله بالصلاة. Huenda mtu akafikiria kuwa maana ya maneno ya Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume sallama alikuwa akihuisha usiku wake, pengine labda alikuwa usiku mzima halali mpaka asubuhi, yuwaswali mpaka asubuhi. Walakinaha qad raddat hiya radhiyallahu anha hadha alfahm, lakini Aisha radhiyallahu anha akairudi fahamu hii, faqalat, akasema ma alimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla laylatan kamilatan hatta asbaha, sijamjua Mtume sallama kuswali usiku mzima mpaka asubuhi bila ya kulala. Maana hajawahi kuswali kuanzia usiku wote mpaka alfajiri kapambauka. Walakin kaifa ahya laylahu, alikuwa akihuisha vipi usiku wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bisala, bitilawati kitabillah, bidhikri, bilfikri fi ahwali al-akhirah. Alikuwa akihuisha usiku wake kwa sala, wa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufikiria hali itakavyokuwa kesho akhira. Walqiyam baina yadi rabbil izzati tabaraka wa ta'ala fil qiyamah, kufikiria siku ile mtu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Yuqarribu 'abdahu yudnihi yulqi alayhi kanafahu yuqarriruhu atadhkuru dhanba kadha atadhkuru dhanba kadha. Azingatie siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamweka karibu mja wake na kumkumbusha, wakumbuka dhambi fulani uliifanya hapa duniani, wakumbuka dhambi fulani. Fayaqulu ay rabbi ay adhkur, nakumbuka ya rabbi, ay rabbi adhkuru, hatta idha ayqana bilhalaka, mpaka yule mja atafikia hali anayaqini kuwa amekusha angamia kwa madhambi aliyotajiwa. Qala lahu rabbuhu wa huwa arrahmanur rahim qad satartu dhalika alayka fi dunya wa ana aghfiruhu laka alyawm wa yu'maru bihi ila aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mja wake mu'min, nimekustiri duniani na leo nakusamehe, hapa nakusamehe, kisha aamrisha apelekwe peponi. Alikuwa akiyazingatia haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zake au usiku wa Ramadhani, katika masiku 10 ya mwisho. Ahya laylahu, yuhyi laylahu sallallahu alaihi wasallam bilibada. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha sehemu kubwa katika usiku wake katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani katika ibada. Walaysa shartan bisalati fi tuli al-layl, wala sio sharti awe ataswali usiku mzima kuanzia baada al-isha mpaka al-fajr, la. Fama fa'ala dhalika fi laylatin hatta asbaha sallallahu alayhi wasallam kama qalat Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallama hajawahi kufanya hivyo, bimaana hajawahi kukesha usiku mzima kuanzia usiku mpaka alfajiri yuwaswali, la, alikuwa akiugawanya usiku wake. Walibadanika alayka haqqan, na mwili pia una haki juu yako kuupumzisha, na ukiupumzisha ule mwili ndio utaweza kuendelea katika kufanya ibada. ولفظ مسلم أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر صلى الله عليه وسلم. وجد أي في العبادة بالزيادة على العادة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika ibada katika masiku haya 10 ya mwisho, zaidi kuliko vile alivyozoea kufanya ibada. Wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Pamoja na kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yote yaliyopita na atakayokuja, na juu ya hayo alikuwa akijitahidi sana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika masiku haya 10 ya mwisho. Washadda almizar litafarrugh lilibadati bitashmiri bilijtihadi, au huwa kinayatun an i'tizal an-nisa, ni kinaya ya kujiweka kando na wake zake. Maana Mtume sallam katika masiku 10 ya mwisho alikuwa hawakaribii wake zake, bali alikuwa akifanya itikaf katika msikiti wake, akikaa msikitini kufanya ibada katika masiku 10 yote ya mwisho. Hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku 10 ya mwisho. Wa fi riwayatin Muslimin an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashri ma la yajtahidu fi ghayrihi. Aisha radhiyallahu anha katika Sahih Muslim asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana katika masiku haya 10 ya mwisho kuliko anavyojitahidi katika siku zozote nyingine. Na utashangazwa na baadhi ya watu wasema Kuna tofauti gani baina ya siku zile 20 za mwanzo na siku 10 za mwisho? Kwa nini kuwe na zaidi ya ibada? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallam akifanya, kuwa yakiingia masiku 10 ya mwisho hujitahidi kuliko siku yoyote, wacha yale 20 ya mwanzo, siku yoyote ya mwaka hajitahidi kama anavyojitahidi katika masiku 10 ya mwisho. Zile ibada anazozifanya zaidi kuliko siku yoyote nyingine. I'tikaf alikuwa akikaa masiku 10 ya mwisho, masiku 10 ya mwisho akijiepusha na wake zake, akifanya ibada, akifanya bidii sana katika ibada. Mama fa'alna nahnu, vile tutakavyofanya sisi hatuwezi kufika kiwango cha ibada alichokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu dhu dhunub, na sisi tuna madhambi mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na pamoja na hayo alikuwa akijibidisha sana katika ibada katika masiku haya ya mwisho. Tujitahidi katika masiku haya ya mwisho, Allah atatusamehe makosa yetu na upungufu uliokuwa katika masiku yale yaliyopita. Na ikiwa mtu ataharibikiwa waliyadhu billah katika masiku haya 10 ya mwisho, basi ndiyo suul khatima, ndiyo mwisho mbaya ameupata waliyadhu billah. Innamal a'malu bil khawatim, a'mal zinazoangaliwa ni zile za mwisho anazoishia nazo mwanadamu. Kwa ikiwa kulipita na taksir kule nyuma, yashapita sasa, na masiku yaanza usiku wa leo, watu wajibidiishe, wapinde katika ibada. Masiku ni 10 peke yake, na mkichunguza vizuri mtaona kuwa kila Ramadhani ikija nyingine, kule kuisha kwake haraka ni zaidi kuliko ile iliyopita. Na wewe chunguza, utakuta kuwa Ramadhani hii imekwenda mbio sana, hata ukiangalia waona kama taswira ya kuwa imepita ile haraka yake kuliko ile iliyopita. Hivi juzi tulikuwa tuangalia mwezi, leo tuko makumi ya mwisho, na sasa hivi tutapongezana kuingiliwa na Eid, watu watakuwa waongojea Dhulhijja, watakao kwenda haji wa hiji, watakaosherekea Eid al-Adha hapa watasherekea, kisha watakuwa wasubiri mwezi mwingine wa Ramadhani. Wale ambao Allah atawapa uhai watafika, lakini masiku yaenda mbio sana, na hii ni fursa dhahabia Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila ambaye ana siha yake na afya yake, asiwache masiku haya yakapita bure bure. Ndio wakati wake watu wajipinde katika ibada kama alivyokuwa Mtume sallam, li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaltamisu lailatul qadri, alikuwa akiitafuta lailatul qadri. Usije ukapitwa Muislamu, usije ukapitwa na usiku wa Lailatul Qadr ikawa ni hasara kwako wewe. Utaipata vipi? Swali katika masiku yote haya 10, lazima mojawapo ilipita ilikuwa Lailatul Qadr. Lakini maadamu ulikuwa wafanya ibada, waswali, wasoma Qur'an, wafanya adhkar, watoa sadaqa ama chochote kile, almuhimu umefanya ibada katika masiku haya 10 yote, biidhnillahi ta'ala utaipata Lailatul Qadr. Pia katika njia sahali, usikose katika masiku haya 10 kuswali na jamaa salat al-isha na salat al-fajr, usikose vile itakavyokuwa. So Mtume sallam ataje katika fadhila za kuswali salat al-isha ma'a al-jamaa kuwa waandikiwa qiyam nisf layl, yani nisf al-layla, nusu ya ule usiku waandikiwa umesimama ukafanya ibada. Na ukiswali salat al-fajr ma'a al-jamaa yaandikiwa kuwa nusu ile ya kwanza na nusu ya pili yaandikiwa qiyamu laila, ni kama umesimama usiku mzima. Kwa hivyo na yule ambaye hatokosa salatu al-isha na salatu al-fajr kwa jamaa katika masiku haya ya mwisho, bila shaka biidhnillahi taala huyu amepata fadhila ya Lailatul Qadr. Kwa tujaribuni sana kujipinda katika haya masiku yaliyobakia mwisho ni machache, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ayaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhisabika, na hatujui ni nani ambaye ataishi kuiona Ramadhani itakayokuja. Inawezekana kuwa ndio Ramadhani ya mwisho. Basi na watu wafanye bidii katika ibada, sote tuimizane katika ibada ili tujishindie hizo fadhila. Allahu musta'an. Ilikuwa ni kukumbushana tu juu ya fadhila hizi siku biidhnillahi taala, kuanzia kikao chetu cha kesho Tutaanza kuzungumzia sunnatul i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho na kuitafuta Lailatul Qadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.